Nami niguse, usinipite Bwana, usinipite unapogusa mama yule, nami niguse, usinipite Yesu,
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami Niguse.
usinipite Bwana, oh Yesu, nami niguse. Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Mwambie Bwana asikupite. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu aliyekuwezesha kufika hapa siku ya leo. Mwambie Bwana asikupite. Anapozuru wengine asikuache na wewe. Unapozuru wengine, Bwana usiniache. Mshukuru Mungu, mwambie kabisa, mweleze. Lakini pia ingia katika toba, ingia katika toba. Umefika mahali hapa Bwana, jitakase, jitakase. Omba Mungu akusamehe dhambi zako zote. Mwombe Mungu. Tunajua wiki ilikuwa ina mambo mengi, wiki ilikuwa ina mambo mengi sana. Hakika umepita katika mabonde, kupanda na kushuka, umepishana na huyu na yule. Basi muombe Mungu akusamehe, mwambie baba yako akusamehe. Hakuna Mungu mwingine mwenye mamlaka ya kusamehe ila ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu Bwana, tuko katika kipindi hichi Bwana ambacho Bwana ulitufia msalabani. Tunakukumbuka Bwana, tunaomba ukatusamehe Baba yetu, tusamehe ee Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo. Tumetenda dhambi sisi, tumekukasirisha Bwana, iwe ni kwa mawazo, kwa kunena na kwa kutenda Bwana. Yamkini hata tulivyoondoka nyumbani kwetu leo hatujaachana na wapendwa wetu vizuri, hata familia zetu Mungu wetu na Bwana tumekwazana, iwe ni ndugu wa familia, iwe ni ndugu wa ukoo, iwe ni nani, makwazo yamekuwa mbalimbali. Yamkini kuna kitu ulichobeba mpaka saa hizi, mwombe Bwana akuondolee kusudi uweze kupata kile ambacho Bwana amekuandalia siku ya leo. Mwombe Bwana, omba msamaha, omba msamaha, ingia katika toba ya kweli katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Nazareti. Mungu tunakushukuru, asante Bwana kwa sababu tuna furaha kuwa nyumbani mwako siku ya leo. Baba, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Asante Roho Mtakatifu ambaye utakuwa mahali hapa Bwana, umekwisha kuweko nasi tangu asubuhi, tangu somo lile la Biblia Mungu wetu na Bwana, kwa wale waongofu wapya Bwana umekuwa pamoja nao tangu milango ilipofunguliwa. Hakika malaika wako hawakukosekana mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa maana umekuwa na wale wakijifunza neno lako. Asante Mungu wetu na Bwana, asante hata kwa ajili ya praise Mungu wetu na Bwana, wametuongoza vizuri sana. Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya wana maombi wote Bwana walishiriki e Mungu kutuombea hata asubuhi hata tukafika hapa salama. Asante kwa ajili ya maombi yetu kabla hatujatoka nyumbani hata mpaka saa hii Bwana umetusikia Baba, maombi yetu yamekuwa manukato mbele yako. Asante hata kwa ajili ya sadaka zetu Bwana, zile ambazo tumeziandaa. Baba, umekuwa pamoja nasi. Baba, tunakushukuru kwa sababu sadaka hizo zimekuwa manukato mbele yako. Mungu, tunasema asante. Tunapokwenda kusikiliza sasa lile neno la msingi Bwana, tunaomba ukawe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba hata kwa ajili ya wale ambao wanatutazama katika mitandao, ambaye saa hizi Bwana, wengine kwao ni usiku wa manane, lakini Bwana wameamka kwa sababu wana kiu na wewe, wana kiu na wewe Mungu wa hema la makimbilio. Asante hata kwa ajili ya wale walioko Amerika, waliokuwa Uingereza. Asante kwa ajili ya wale wa Misri na wale wa China, Mungu wetu na Bwana, hata Kenya, popote pale duniani wanaotufuatilia, wenye maana njema, wenye kukusudia wewe Mungu wetu na Bwana, wanaamini kwamba Mungu wa hema la makimbilio unaenda kuwafungua, lakini pia kuna mahali umeshawatoa, kwa maana kila mtu mahali hapa ana shuhuda. Baba, tunakushukuru Mungu, tunasema asante, asante kwa sababu Bwana tuko mbele yako sasa kukusikiliza. Katika jina la Yesu Kristo, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Barikiwa na Bwana, barikiwa na Bwana. Karibu mkae. Praise Mungu awabariki sana, mmetuongoza vizuri.
Nashangaa sana nisipowakuta mbinguni, kwa sababu mimi na uhakika wa kuwa huko. Bwana asifiwe sana. Hamtaki praise? Oh, we. Haya bwana, mimi nitakaa mwenyewe bwana. Utaulizwa waimbaji wako wako wapi? Utaambiwa walikataa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe sana nyumbani mwa Bwana. Karibu sana. Mungu aliyekupa kibali cha kuweko nyumbani mwake saa hii. Hata wale waliokuwa kwenye mtandao sehemu mbalimbali duniani tunawakaribisha. Mungu awabariki sana. Mungu wa hema la makimbilio atasimamia mitandao yote. Hakuna wa kuweza kuyumbisha katika jina la Yesu. Hakuna kukatika katika katika jina la Yesu. Fikra zote tunaziteka zikamtii Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana wote nyumbani mwa Bwana. Msamaha wa kweli ni nini? Ndilo somo letu la leo. Msamaha wa kweli ni nini? Ndilo somo la msingi, ndilo somo la utangulizi kabla ya mama yetu kupanda madhabahuni. Tunamtengenezea njia. Amen. Karibu sana umsikize Bwana. Lakini pia tunawakaribisha wageni wote ambaye leo ni mara yao ya kwanza au ya pili, au labda walikuja katikati ya wiki na leo ni Jumapili yao ya kwanza. Karibuni sana, Mungu awabariki. Tunawapenda na bado taendelea kukaribishwa kwa sababu nabii naye atawakaribisha, lakini na mimi kwa nafasi yangu pia nimewakaribisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunasafisha njia ya imani ili kupokea upatanisho wa baraka kupitia mama yetu nabii. Bwana asifiwe sana. Lengo la somo hili ni kusafisha njia ya imani ili kupokea upatanisho wa baraka. Nabii amekuandalia upatanisho leo. Bwana asifiwe sana. Lakini Jumapili iliyopita tuliangalia sana au tulisikia neno, tulisimama katika, sitaki kuwauliza, najua mnakumbuka imani. Lakini leo tunaenda kuangalia siri. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza sana kuhusu imani, lakini pia masomo haya ambayo tunaendelea nayo au haya masomo tukiwa na kumbukumbu nzuri, ni masomo ambayo nabii alishayafundisha huku nyuma, tena kwa kirefu sana na sana na sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia tunajaribu pia kuendelea kukumbushana. Nabii alishafundisha sana kuhusu msamaha, lakini mimi sitakuwa na haja ya kueleza maana ya msamaha kwa sababu alikwisha liongelea na kila mtu anaelewa maana ya msamaha, hakuna asiyeelewa. Amen. Tulisema kwamba tulijifunza Jumapili iliyopita kuhusu imani, lakini imani haifanyi kazi kwenye moyo wenye uchungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile imani tuliyojifunza, imani tuliyoiongelea haifanyi kazi kwenye moyo wenye nini? Wenye uchungu. Ndio maana leo tunataka tuangalie ni kwa namna gani huo uchungu tunaweza kuutoa ili tuweze kusimama katika imani yetu, ili hata nabii anapopanda mahali hapa kuja kukupa upatanisho na vile vitu vyako au upatanisho wa namna yoyote, ili moyo wako usiwe na nini? Usiwe na uchungu. Kwa maana ukikataa kusamehe, umejenga ukuta mbele ya imani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapokuwa wewe sio mtu wa kusamehe, umejijengea ukuta mbele ya nini? Mbele ya ile imani yako. Kwa ile imani yako itakuwa ni nini? Itakuwa ni kazi bure. Tuko pamoja? Unakuwa huna roho ya kusamehe, hupendi kusamehe, ni mtu unayependa kubeba vitu, ni mtu wa visasi. Kwa hiyo ile Umejenga ukuta kwenye imani yako. Kwa ile imani yako itakuwa ni nini? Ni kazi bure. Huwezi kumwamini Mungu au huwezi kutaka kumwamini Mungu akupe baraka kubwa wakati umemshikilia ndugu yako. Wakati kuna kinyongo, unataka baraka. Nabii aliwahi kusema siku moja hapa kwamba moyo na wenyewe una vyumba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa mimi nitataka kuzungumza chumba kimoja pale kwenye moyo ambacho ni chumba cha jela. Kule kwenye kile chumba si kitupu. Umemweka mume wako, umemweka rafiki yako, umemweka mke wako, umemweka ndugu yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kile chumba si kitupu, lakini kile chumba kinatakiwa kiwe kitupu, kwa sababu kile chumba umejaza watu kule ndani. Kuna watu ambao umewabeba. Alifafanua vizuri nabii kuhusu moyo ni nyumba, ina vyumba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ni kidogo kwa ajili ya allergy. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye kile chumba chako uko mahali hapa sasa hivi, lakini huenda asubuhi au jana kuna watu wengi ambao uliwafungia kwenye kile chumba. Baraka zako nyingi sana kule umezifungia kwa sababu ya ndugu jamaa au mfanyakazi mwenzako au mume wako au mtoto au mke wako, mtu yoyote yule unakuwa umembeba. Hiyo unakuwa umejifungia hata ile milango ya baraka, hata ule upatanisho unayekuja kupewa hapa. Ninakwambia haya kusudi uendelee kuachilia. Hata ule nabii atakapopanda hapa, ule upatanisho anayekuja kuja kuufanya, edha na mali zako na fedha zako na chochote chako kilichokuwa kimepotea au kimekuwa pembeni, ili ule upatanisho uweze kukusudi kile chumba, kama Mungu atakubariki, kile chumba kiweze kuwa kitupu kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Kiweze kuwa kitupu kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu. Amen. Amen kubwa. Amen. Kwa hiyo ili umheshimu Mungu pia, hata kwa chochote kile, hata kwa utoaji wako, hata kwa mali zako, lazima utoe kwanza uchafu kile chumba kiwe, utoe uchafu wowote kwenye kile chumba au kwenye vyumba vyako, moyo wako uwe safi. Kwa sababu yamkini unajiona umekuwa mtoaji sana, lakini kumbe katika njia zako za kutoa unatoa moyo wako ukiwa hauko sawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa na ili usiwe na manunguniko katika kile unachokifanya kwa Mungu wako, lazima uhakikishe uchafu uliokuwa ndani ya chumba chako, huo uchafu umeondoka. Una mambo gani unayotembea nayo? Una mambo gani unayoyafanya? Unaishije na ndugu zako? Unaishije katika mazingira? Unaishije na kanisa lako? Unaishije kubwa zaidi na Mungu wako? Unamheshimu Mungu kwa namna gani? Kwa sababu kwenye kile chumba chako kuna vitu ambavyo vinakufanya ushindwe kumheshimu Mungu. Yamkini umeona kwamba umetoa sadaka sana, lakini umekuwa na manunguniko, basi pale ule ni uchafu wa moyo wako, lakini hujiulizi kwa nini sijibiwi. Lakini leo mojawapo ya wewe kuto kujibiwa ni wewe kutokuwa na msamaha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo sadaka unayotoa inatakiwa iwe ya mtu ambaye hana kinyongo, ili iweze kuwa manukato mazuri mbele za nani? Mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Nitakwenda kueleza mambo machache sana, kama sio matatu ni manne, juu ya msamaha. Amen. Msamaha wa kweli una mambo kama matatu au manne. A, kwa sababu tutakuwa na namba alafu tutakuwa na alphabets. A Msamaha ni kukumbuka jinsi ambavyo wewe na mimi ulivyosamehewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukikumbuka kwamba wewe ulisamehewa, kuna mtu aliyekusamehe, kuna mtu alikufa msalabani ili wewe uweze kuwa huru. Hapo utajua ni namna gani A yako inavyokuwa, ni namna gani unavyopaswa kusamehe. Waefeso 4:32.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 32 inasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Mkasameheane na Mungu kama alivyowasamehe katika nini? Katika Kristo. Kwa hiyo huwezi kutoa kile usichonacho kama unajihukumu. Lazima uwe na msamaha kwanza. Kwa sababu unapokuwa hujasamehe bado unakuwa unafanyaje? Unajihukumu. Kwa hiyo kama unajihukumu au unajiona bado una dhambi, utakuwa hujafanya kitu. Utawajajije wengine? Wewe una kinyongo, umejaza vitu, lakini unamjajije mwingine kwamba wewe una dhambi? Kwa msamaha wa kweli lazima ukumbuke Mungu pia alimtoa mwana wake wa pekee ili wewe usamehe. Nimekuambia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikufa msalabani, lakini wote tulioko hapa nina uhakika hakuna mtu ambaye hajasamehewa na mtu. Basi kama hujasamehewa na mtu, hata wakati ukiwa mdogo, wakati mama anataka kukuchapa au baba, kuna saa anataka kukuchapa akakusamehe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akafanyeje? Akakusamehe. Kwa hiyo kila mtu ana mtu aliyemsamehe, na wewe na uhakika pamoja na hao uliowabeba wengi, lakini kuna mmoja ulimsamehe. Labda yamkini hata jana usiku umemsamehe mpendwa wako, au bado umekuja naye, ulijua unakuja kanisani. Mimi nakumbuka tukiwa wadogo, mimi nimekulia Moshi kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Marangu, miaka hiyo ilikuwa ni shamba sana. Ilikuwa Jumamosi, mzee wa kanisa alikuwa anapita nyumba kwa nyumba. Achana na ile siku, unajua kwa sababu kijijini miaka ni sasa hivi tu. Zamani sakramenti Bwana nini, sakramenti ya Bwana, sakramenti, watu walikuwa wanajiandaa, wacha utani. Yaani unakuta mtu anaweza akatoka hapa akaenda mpaka Ngaramtoni kwenda kumuomba mtu msamaha ili kesho aweze kufanyaje? Aweze kushiriki. Ili kesho aweze kushiriki. Sasa lakini sijui sasa hivi tunakujaje kanisani, au umeamkaje asubuhi ukiwa, yani mwingine labda ameamka hata asubuhi hajamuaga hata bwana yake hapo nyumbani, au hajamuaga hata mke wake. Hajamwambia hata mtoto twende kanisani, kwa sababu jana alimuudhi, na mtoto naye anakusikilizia tu unavovaa huko, anasema acha aende. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nachotaka kusema ni nini? Kumbuka wewe kuna aliyekusamehe, na wewe lazima ujue umuhimu wa nini? Wa kusamehe wengine. Kwa hiyo ukikumbuka hilo kuwa Mungu alikupenda, mwana wake akafia msalabani ukiwa mchafu, Mungu aliangalia kitu gani? Aliangalia ule upendo wa nini? Wa agape. Yaani alikupenda tu, hakukuwekea nini? Hakukuwekea masharti. Kwa hiyo ukikumbuka hilo, itakuwa ni rahisi kwako kuto kumwambia fulani sikusamehi, lakini unamsamehe kwa sababu hutaki kuweka masharti ya namna yoyote katika ule upendo ambao tunaita nini? Upendo wa nini? Upendo wa agape. Wale waliohudhuria katikati ya wiki wanaelewa kabisa kabisa napoongea hivyo. Amen. Sasa tunaenda kuangalia mfano mmoja kama yule mwanamke mdhambi. Mwanamke mdhambi aliyetajwa kwenye Agano Jipya alikuwa ni nani? Tulizungumza katikati ya wiki. Hamkumbuki? Wengi hapa naona walikuweko. Alikuwa anaitwa Martha. Alivolia miguuni pa nani? Pa Yuda, eh? Pa Yesu, Bwana Yesu Kristo. Yeye yule mwanamke hakujitetea, alikiri udhaifu wake na kupokea nini? Msamaha. Yaani akwenda pale, oh, unajua bana, mimi nimenuna kwa sababu jana ulivyonipa chakula. Bwana asifiwe sana. Amen. Si mazingira yetu tunayoishi jamani, sio tunayatolea mfano eh? Unanuna, unaanza kutoa sababu za ule nini, ule mnuno wako. Lakini Martha hakujitetea, alikubali kila kitu, akapokea msamaha. Alipokea msamaha wenye nini? Wenye sababu. Hapo ndipo Yesu akaweka ule upendo wa nini? Upendo wa nini? Upendo wa nini? Upendo wa nini? Wa fileo. Kwa sababu alikuwa na sababu kwamba huyu namsamehe kwa sababu amekiri moja kwa moja. Ule upendo wa fileo ulienda pale. Upendo wenye nini? Ase msiokuja katikati ya wiki bana, poleni sana. Upendo wa fileo. Bwana asifiwe sana. Kwa ule upendo wa fileo na Mungu ndipo ulipoanzia kwa yule mwanamke. Alimpenda kwa sababu hakujitetea. Hakufanyaje? Hakujitetea. Alikuwa muwazi. Ile ndio sababu ya Mungu kumpenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. B, msamaha ni kutupilia mbali haki ya kulipiza kisasi. Msamaha ni kutupilia mbali haki ya kulipiza nini? Kisasi. Warumi 12:19. Kisasi ni kazi ya Mungu, si kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisasi ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Hiyo si kazi yako. Tusomee mtumishi wa Bwana.
Warumi mlango wa 12 mstari wa 9 inasema, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Kiambatana na lililo jema.
Yeah.
Hakuna unafiki. Kwa hiyo hatuhitaji kulipiza nini? Kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi si kazi yetu. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unapomsamehe mtu, humwachilii yeye aende tu. Bwana asifiwe sana. Bali unamkabidhi jaji mkuu, Mungu. Nimekusamehe. Unamkabidhi nani? Mungu. Lakini wewe moyoni mwako amekwisha kufanyaje? Amekwisha kuondoka. Unajiachilia wewe mwenyewe kutoka kwenye huo mnyororo wa maumivu. Kwa sababu kumbeba mtu kunaleta maumivu ya moyo. Wataalamu wanasema ya kwamba magonjwa kama kansa ni magonjwa yanayotokana mara nyingi na watu kuwa na nini? Kuwa na vinyongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unajua mwanadamu huwa kuna sio kwa tunaita enzyme sijui nini shule, mwalimu labda siku moja atanisaidia. Mwanadamu kwa mfano, umepita porini. Umepita wapi? Porini. Kuna simba au hata kuna nyoka mkali amelala.
Yule simba akasikia kuna mtu anafanyaje? Anakuja. Yule simba anakuangalia, au labda yule nyoka anakuangalia. Lakini kama unafikiria kuinua jiwe au kumwataka, yani wewe umefikiria, ye tayari ameshakurukia. Unajua kwa nini? Huwa kuna smell fulani kwenye mwili wako inayozalishwa, ambayo ile inazalishwa unataka kufanya nini? Ukikutana na wataalamu watakueleza zaidi. Kwa yule nyoka anajua huyu mtu sasa anataka kunipiga. Lakini ndio maana unakwambia, unaweza kuona porini, unaona mtu anapita, simba anaenda naye, anaona anaishia, anarudi, kwa sababu hukuonyesha dalili yoyote ya nini? Ya hofu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wachaga zamani, si nafikiri kule hata huku mjini mahali popote, kuna yule ndege fulani hivi walikuwa wanasema sijui yule ndege akitua juu ya paa kuna mtu anakufa, eh? Anaitwa ndege gani? Bundi. Sasa ni kweli yule alikuwa analeta uchuro au ilikuwa na nini? Ni kweli alikuwa analeta uchuro? Eh? Ni imani. Lakini wataalamu wanakuambia mtu kama anataka kufa kuna harufu fulani anatoa. Kwa hiyo unakuta yule ndege anaweza kaenda kutoa mahali ambapo pana mgonjwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna harufu fulani anafanyaje? Anatoa. Yule ndege amepewa uwezo wa ile harufu. Fuatilia, utakuja kuniambia. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo unakuta kwamba dhambi au vinyongo, kuna vitu fulani vinazalishwa kwenye mwili wako. Vile vitu ndivyo hivyo, ukikataa kuachilia mambo, hivyo vitu ndio vinakuletea nini? Maradhi. Kwa hiyo msamaha pia unakupa maisha marefu, kwa sababu msamaha haukufanyi ukapata nini? Maradhi. Unasikia yani sijui alikumbuka nini akafa. Simeshasikia hiyo? Au mtu anakuja anaelezwa kitu fulani, unaona anafikiria. Anamwambia ise, yani hata mimi haitakai nitoke, fulani alinifanyia hivyo, au tangia fulani amenifanyia hivi, mimi nimekuwa na pressure, mimi nimekuwa na kisukari. Kwa hiyo pia ni watu wengi ambao wameshafanya wake zao au waume zao au wazazi wao wakawa na pressure, kwa sababu yule mzazi au yule mke hakuna aliyeweza kufanyaje? Kusamehe. Tumetembea na nini? Tumetembea na vinyongo. Vile vinyongo vimetuletea pressure, vimetufanya sukari ikafanyaje? Ikashuka. Kwa hiyo msamaha ni kutupilia mbali haki ya kulipiza kisasi. Lakini tutaenda kuangalia tena, msamaha ni kuitikia, msamaha ni kuitikia mabaya kwa mema. Bwana asifiwe sana. Ni kuitikia mabaya kwa mema. Pagumu hapo eh? Au parahisi? Luka 6:27 mpaka 28. Hapo ndipo imani inapofanya nini? Inapofanya kazi.
Luka 6:27-28.
Amen.
Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu,
Wapendeni adui zenu, watendeeni mema
watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi.
wale ambao wanaochukia. Mpaka hapo mtumishi wa Bwana. Kwani mimi nilitunga? Wote si tunaamini Biblia? Si Biblia imesema eh? Biblia imefanyaje? Biblia imesema. Kwa hiyo imani inakuambia bariki wale wanaofanyaje? Wanaokulaani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni imani inakwambia. Imani inakwambia bariki wale wanaokulaani. Lakini hii haiwezekani kwa nguvu za kibinadamu. Inahitaji upendo wa Mungu upenye ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Yaani kwa nguvu zako wewe, kwa nguvu za kibinadamu, hili halifanyiji, haliwezekani. Unahitaji Mungu, unamhitaji sana kumshika Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu kuweza kutoa hivyo vitu. Yaani kwa nguvu zako wewe, mtu aliyokufanyia sijui nini, huwezi. Huwezi. Ndio maana hata Mungu aliona kuna mambo mengine ambayo ni magumu sana kusamehe. Ndio maana akakwambia usimwache mwanamke mchawi aishi, usimwache mchawi aishi, kwa sababu alikuja kuona jambo kama lile ni gumu sana kusamehe. Lakini kuna mambo mengine akayawekea aina fulani ya kinga. Amen. Kwa hiyo unahitaji sana Mungu ili hilo uweze kulitenda. Ukianza kumwombea aliyekuumiza, ukianza kumwombea huyo mpenzi wako, huyo mke wako, huyo mtoto wako, huyo baba yako, hakika utapona. Hakika utafanyaje? Utapona. Pale unapoanza tu kuwaombea, lazima utafanyaje? Lazima utapona. Hilo liko wazi kabisa. Tulikuwa C, D. Msamaha ni mchakato wa kurudia. Msamaha ni nini? Ni mchakato wa kurudia, si kitu cha mara moja unakiacha kipite, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambaye kila siku tunaishi na watu, kila siku tuko na watu, hatuko kwenye kisiwa useme kwamba niko na huyo ambaye niliyesameheana naye jana, hatutakoseana tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Mathayo 18:21, 22.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Hii ina maana Hii ina maana msamaha ni kazi ya nini? Ni kazi ya kila siku. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hilo neno lina maana msamaha ni nini? Ni kazi ya kila siku. Unasamehe mpaka maumivu yaondoke, kwa sababu ukisamehe ukajiona bado ipo, jua hakuna msamaha. Unasamehe lakini bado unakumbuka, hapana. Unasamehe mpaka maumivu yafanyeje? Yaondoke. Ile hamu ya kulipiza kisasi iishe kabisa. Ile hamu ya kusema leo simpikii iishe kabisa. Ile hamu ya kusema si alisema jioni anataka wali, sasa atakuta makande. Sasa ukutane na mtu anayependa wali kama mimi sasa. Yaani mimi nipe wali kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 1. Mimi na wali bana, mimi ni marafiki. Wanajua nyumbani. Yaani wakipika vyakula vyote, hata wakisema, hata nikisema asubuhi, sasa mnaulizwaga bwana, dadi leo nini? Sasa naambia leo namu ya ndizi. Ase tupike ndizi lakini wali unafichwa pembeni. Kwa hiyo nikija nauliza, ndizi Apige na nyanyua, hamna hata wali kadogo jamani. Hamna hata wali kadogo. Kwa hiyo wanajua. Sasa siku ambayo sasa mimi najua wananitegea, ndo napiga hizo ndizi. Nikimaliza wanacheka, umejikaza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanajua huyu amefanyaje? Amejikaza. Kwa hiyo msamaha ni kitu cha kurudia rudia, hata kama lile kosa limerudiwa, limefanyaje. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namba 2, tumeshamaliza zile misamaha 4. Mnakumbuka jamani? A mpaka D. Msamaha na utoaji Kwa Mungu. Namba 2, Mungu anapenda mtoaji mchangamfu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anapenda nini? Mtoaji mchangamfu. Lakini huo uchangamfu usio uchangamfu unayetoka kwenye kinyongo. Hataki moyo wenye nini? Wenye kinyongo. Anataka uchangamfu wenye moyo ulioachilia. Usije hapa ukicheza cheza, usije hapa ukiimba, lakini bado kuna mtu uliyemshikilia, unakuja kufanya utoaji. Kesho na kesho kutwa utasema nimetoa sana lakini sijabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo ile sadaka yako inakuwa haina nini? Haina manukato. Inakuwa haina manukato. Kwa hiyo unapomheshimu Mungu kwa mali zako, aidha na fungu la 10 au na sadaka, unajenga madhabahu ya ulinzi wa kukusaidia kusamehe, wa kukusaidia mambo yote. Kwa kifupi, unajenga madhabahu ya ulinzi unapokuwa umetoa kwa moyo wa uchangamfu na moyo uliofanyaje, uliokubalika, ambao Mungu ameona moyo ule kwako ni mweupe. Lakini msamaha ndio mafuta yanayofanya sadaka yako, yani ndio petroli. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmekuwa wapole sana leo. Msamaha ndio nini? Petroli ya kufanyaje? Ya kufanyaje? Yaani nimerahisisha, nilisema mafuta nikaona tutaelewana. Msamaha ndio petroli ya kuteketeza ile sadaka yako. So unajua unapotoa sadaka ni kwamba unaiteketeza madhabahuni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa msamaha ni mafuta ya kuteketeza ile sadaka yako ambayo wewe umekuja kuiteketeza madhabahuni. Umekuja kuifanyaje? Kuiteketeza madhabahuni. Kwa msamaha, hata sadaka utakayoitoa leo au sadaka utakayoitoa baadaye au zile ambazo ulizozitoa, au utakazo kwenda kuzitoa siku na siku na siku, ili ziteketezwe, unahitaji kwamba uwe mtu mwenye msamaha, uwe mtu unatoa moyo wako ukiwa nini? Ukiwa huru. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Naona leo mmekuwa wapole sana. Hili somo la msamaha kidogo ni gumu eh? Lakini ndo naingia kumaliza hiyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwenye maisha jitahidi sana kuwa ni mtu wa kusamehe. Utajenga familia iliyo bora. Hata kazini kwako utakuwa ni mtu wa kupendwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kuja kusema kuna ile siku, kuna wanandoa wengine wanakumbushiana mpaka mambo ya uchumba. Bwana asifiwe. Amebeba, tuna mtoto wa miaka 20 na ngapi, Karen, sawa eh? Lakini unakuja kukumbushia jambo ambalo wakati mkiwa kwenye uchumba ni mambo ya kawaida. Ni mambo ya nini? Ya kawaida. Lakini labda kwa bahati mbaya, sijui wewe ulilichukuliaje. Kwa hiyo mbona mimi sikumbuki? Mtu anafanya kazi ya kukukumbusha. Unakumbuka siku ile tukipita mahali fulani? Unakumbuka siku ile ukiniambia twende tukanywe soda pale? Unakumbuka uliniambia hivi uliponiuliza hivi? Hivi uliliweka kichwani? Sasa jiulize, ni asidi kiasi gani ambayo ameijenga mtoto wa miaka 20 na miaka 30. Labda pengine una hata nini, mjukuu. Unajua unaweza kuwa na mjukuu lakini huna mjukuu.
Unaweza kuwa na mjukuu, kwa sababu mtu anafikiri kwamba ili uwe na mjukuu ni mpaka yule mtoto wako atakapata nini? Mtoto. Lakini kwa mfano, labda mtoto wangu ana miaka 23 sasa hivi. Hamna mtoto wa miaka 18 mwenye mtoto. Kwa hiyo sina mjukuu. Sina wajukuu jamani. Tena wengi. Kwa hiyo mna wajukuu lakini bado mnakumbushiana yale mambo mliokuwa mnadanganyana, kwa sababu uchumba ni kudanganyana. Lazima muingize kwenye nini? Kwenye mtego. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Sasa baada ya kusafisha hii mioyo yetu kwa kujua ni namna gani ya msamaha, kwa hiyo tuko tayari kwa hatua ingine inayofanyaje? Inayofuata. Hatua hiyo inayofuata ni hatua gani? Hatua sasa ya kumsubiri nani? Nabii, si ndio? Aje atufanyie nini? Upatanisho. Lakini ule upatanisho lazima uwe umefanya hiki kitu nilichokwambia. Na hii naongea tu kwa hata wale washirika wetu walikuwa nje ya hapa na sisi tuliokuwa mahali hapa. Tumejifunza msamaha, kwa hiyo tumefungua ile milango ya nini? Ya imani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba upatanisho tutakao kuja kufanyiwa hapa au tutakao kuja nabii ufunuo aliyekuja nao, tutaweza sasa kuupokea vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati ambapo tunakuja kupata kile ambacho au kurudishiwa kile ambacho tulichofanyaje, tulichokipoteza, kwa sababu tumeshajua namna ya kusafisha. Yaani naamini kwamba wakati ninapokuwa tukiendelea na mahubiri, lakini na wewe pia unaendelea kutafakari, unaendelea kujisafisha. Ndio maana nasema ya kwamba tuko nini? Tuko tayari, kwa sababu hukuwa unanisikiliza tu, ulikuwa ukitafakari na moyoni mwako ukiendelea na nini? Na toba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Dhambi na kinyongo mara nyingi inatutenganisha na nini? Na baraka zetu. Amen. Inakutenganisha wewe na baraka zako za biashara, mfanyabiashara, mfanyakazi, zile baraka zako za kazini upate. Kwa nini mazingira yako ya kazi ni ile ile? Unashangaa kwa nini ndoa yangu ina migogoro? Kwa sababu huna msamaha. Ndoa kwa nini ina migogoro? Kwa nini hatuelewani? Kila siku hatuelewani. Kila baada ya siku tatu kuna hili, kila baada ya muda kuna hili. Ni kwa sababu hakuna msamaha wa kweli ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Vitu ambavyo nabii anakuja kutufanyia mama yetu wa kiroho. Ile imani iliyopotea sasa itakuja kufanyaje? Itakuja kurudi katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nabii atakapokuja kutupatanisha, anakuja na ule upako, lakini moyo wako uwe tayari kupokea, lakini kwa sababu unakuwa umefanyaje? Umeachilia msamaha. Hiyo chemchem, kwa sababu hiyo pia inakuwa ni nini? Inakuwa ni mchemchem. Amen. Kwa hiyo kama unajua kuna mahali ulikosa, baraka zako zikakwama, vitu vyako vikalete shida, leo ndo nini? Ndo siku yake. Leo ndo siku yake kabisa kabisa. Nabii leo anakuja kukutengenezea njia na unafika katika hatima yako katika jina la Yesu. Unafikia baraka zako katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ameleta ufunuo huo kwa majira haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuko pamoja. Lakini sasa Tutasimama kwa miguu yetu, tutaenda kuingia kwenye toba. Tunajua tumeshatubu, lakini kuna namna ambao Roho Mtakatifu anataka tutubu zaidi na zaidi. Amen. Utakwenda kumwambia Mungu akusamehe kila kinyongo ulichokibeba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili nabii akifika hapa akikuangalia akute anga ni nini? Ni lepesi. Akikuangalia anaona mambo yako vizuri, kwa sababu hauna nini? Hauna kizuizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nifikiri labda mtakuwa mmeshasimama. Amen. Ufungue moyo wako, eh? Mwachilie yule aliyokuumiza ili uweze kupokea nini? Kupokea baraka zako. Tutakuwa na vipengele vitatu wakati tunavyomsubiri nabii ili uweze kupokea zile baraka zako. Achilia yule ambaye unahisi amekuumiza, yule ambaye unaona umekuja naye hapa, yule ambaye unaona kwa muda mrefu. Kwa nini akuletee maradhi? Naye ni mwanadamu huyo. Kwa nini akupe pressure? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini mwanadamu akupe pressure? Kwa nini akunyime raha alafu yeye anastarehe? Hata kama alikurusha, alifanya jambo lolote, hata kama alikuambia uso sijui kama nini, kama nabii anavyosemaga hapa, achana na hiyo, mwachilie leo. Amen. Ingia kwenye toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja aombe. Mungu wetu na Bwana, tunakushukuru Baba, asante kwa ajili hata ya wapendwa wetu ambaye Baba walituumiza. Asante kwa ajili ya yote ambayo Baba nimeyabeba kwa muda mrefu, na kusiku rehema yako iliyo kuu Bwana, ukafungue moyo wangu Bwana. Baba, ninaachilia msamaha, ninatangaza msamaha Baba, kutoka katika kima cha roho yangu Baba, kutoka katika kiini Baba. Baba, nisamehe Mungu wetu na Bwana, samehe Baba, nisamehe uovu wangu Baba, samehe Baba uovu huu ambao ulitokana na kisasi Baba, ulitokana na kutokuwa na msamehe Baba. Yamkini nimembeba rafiki yangu, yamkini nimembeba mke wangu, nimembeba ndugu yangu, nimembeba yawe yoyote yule. Bwana nisamehe. Endelea kuomba, mwambie Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, Mungu akusamehe, Mungu akusamehe. Achilia kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu kwa kutokusamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe Baba yangu, maana moyoni mwangu nimebeba watu, nimebeba majeraha, nimebeba kinyongo. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe Bwana Yesu, naomba unisamehe Baba yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unisamehe Bwana Yesu kwa kubeba vinyongo, kwa kuwabeba watu kwenye moyo wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba rehema kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kuvunja vile vizuizi vyote vilivyozuia nini? Baraka zako. Kila baraka unamwambia Mungu, kila baraka yangu iliyopotea kwa sababu ya makosa yangu, au ya mababu zangu, Mababu zako walibeba kinyongo, hawakusamehe, ile adhabu imeenda mpaka kwa leo. Unaamuru utakapokuja kupata upatanisho kwa jina la Yesu, utarudishiwa kila kilichokuwa cha nini? Cha kwako. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, endelea kuomba. Bwana Mungu wetu na Bwana, kila chochote kile ambacho Bwana kilizuia baraka zangu, kilizuia baraka zangu, kilizuia hatima yangu kutokana na yale waliofanya mababu zangu, waliofanya waliotutangulia. Baba, naomba utusamee. Baba, naomba unisamee Baba, chochote kilichozuia baraka zangu. Oh Mungu, nikakosa msamaha kamili, nikakosa msamaha kamili Bwana, nikashindwa kusamee. Baba unisamee, Baba unisamee. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, chochote kilichozuia baraka zangu katika jina la Yesu Kristo, kilichozuia baraka zangu, kilichozuia baraka zangu, kilichozuia upenyo wangu, kilichozuia malango yangu kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya mambo walioyafanya mababu zangu, walioyafanya wazee walionitangulia, katika jina la Yesu Kristo ninavivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninavivunja katika jina la Yesu Kristo, ninavivunja kwa damu ya mwana-kondoo katika Jina la Yesu Kristo, siku ya leo nitakapopokea upatanisho, vikarejee kila kitu katika jina la Yesu Kristo.
Vunja hivyo vizuizi vya baraka vyote. Kila kizuizi unachohisi kiko ndani yako.
Ninavivunja kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ninavivunja kila vizuizi vinavyozuia baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninavivunja kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Ninavivunja kila vizuizi vinavyozuia baraka zangu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninavivunja
Amen. Tunaenda kuingia kwenye maombi sasa. Uaminifu katika mali. Mwambie Mungu, Bwana nakuheshimu kwa mali zangu, sadaka zangu leo zifike kwenye madhabahu yako zikiwa safi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Zikiwa nini? Zikiwa safi bila kinyongo, ikafungue kila milango ya mbingu kwa ajili yangu, kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa vile ambavyo ulivyonipa Bwana, na kuheshimu Bwana. Sadaka zangu zikafike Baba, zikafike mbinguni, zikafike madhabahuni pako Bwana, bila ya kinyongo cha namna yoyote Bwana. Mbingu zikawe wazi Bwana, nikakutumikie na mali zangu. Endelea, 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 endelea kuomba.
katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba sadaka zangu zikafike mbele zako katika jina la Yesu Kristo, zikiwa safi kama harufu ya manukato, zikapate kibali katika jina la Yesu Kristo, zikapate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Mbingu zikafunguke kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sadaka zangu zikafike mbele zako katika jina la Yesu Kristo, kama harufu ya manukato, zifike mbele zako kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, zifike mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, zikapate kibali katika jina la Yesu Kristo, zikapate kibali kama sadaka ya Abili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Baba, asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante Bwana.
Mbingu zikafunguke kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, ninakushukuru Baba, nasema asante, asante kwa ajili ya siku hii. Asante Bwana kwa sababu umezungumza na sisi kuhusu msamaha. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Mungu wetu na Bwana kwa sababu msamaha ndiyo njia pekee ya maisha yetu sisi kuishi vizuri. Tunapokuja katika upatanisho Baba, tunapoenda kupatanishwa Baba na kila kilichokuwa cha kwetu, Baba Mungu, tunaomba ukatusikie Baba, tunaomba ukatufungulie milango mipya, tukaanze maisha mapya. Asante hata kwa ajili ya sadaka zetu Mungu wetu na Bwana, ambao kuanzia leo Bwana zitatoka bila kinyongo, zitatoka bila uharibifu wowote Mungu wetu na Bwana. Oh Mungu wetu na Bwana, hakuna awezaye kuzuia. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyekuweko mahali hapa Bwana, umetuhudumia na ataenda kuwepo. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya nabii anapokuja kutuvusha Baba na kutupa tena upatanisho na vile vya kwetu vilivyokuwa vimepotea. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu tunasema karibu tuhudumie sasa katika upatanisho. Amen.